Hujambo na karibu. Polisi katika jimbo la Kerala, kusini mwa India, wamewakamata wanaume 44 wanaoshukiwa kumlawiti msichana wa miaka 18 kwa kipindi cha miaka 5. Msichana huyo ambaye ni mwanariadha kutoka jamii ya Dalit alieleza kwa polisi kuwa alidhulumiwa kimapenzi na watu 62 katika kipindi hicho. Uchunguzi umeonyesha kuwa unyanyasaji ulianza alipokuwa na umri wa miaka 13 baada ya kudaiwa kubakwa na jirani. Wanaume wanne kati ya 62 wanaripotiwa kuwa ni watoto. Polisi wamekiri kuwa baadhi ya wahusika ni watoto na juhudi za kuwakamata wengine wanaohusishwa na tukio hilo zinaendelea. Wakati huo, serikali ya India imetangaza nia ya kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika na kuimarisha sheria za usalama wa wanawake na watoto. Tukio hili linazua hisia kali na hasira miongoni mwa wananchi na mashirika ya haki za kibinadamu, huku serikali ikiahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika. Polisi wamesema kuwa uchunguzi unaendelea, huku wakisema kuwa wanaendelea na juhudi za kuwakamata watu wengine wanaohusishwa na tukio hilo. Madai haya yameibua mjadala mkubwa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na udhalilishaji katika jamii za India, hasa dhidi ya wanawake na wasichana wa jamii za chini. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.